Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo ninawakaribisha wale wanaopenda kutafuna tafuna vile vitu vya kutafuna tafuna vile. Kuna mwingine anaweza akakaa akasema, jamani natamani kutafuna lakini sijui nile nini. Basi vitu kama hivi tunavyokwenda kutengeneza leo unaweza ukaamua ukajipikilisha. Ni rahisi sana, halafu vinakuwa vitamu, vitu vyenye testi. Kitu kama cha hiki ambacho tunaenda kuanza sasa. Jambo la kwanza, unachukua viazi vyako, viazi mviringo. Mimi leo ninakuonyesha jinsi ama ya kutengeneza hii bite yetu kwa kutumia viazi mviringo, lakini kama una kifaa kingine, una kitu kingine ambacho unaweza ukatengeneza badala ya viazi mviringo, unaweza pia ukafanya. Kama kuna viazi vitamu, una mihogo, kuna magimbi, chochote kile ambacho kiko karibu yako, ambacho kiko kwenye mazingira yako, basi unaweza ukafanya. Lakini leo tunachukua hivi viazi mbatata wengine wanaita. Basi unaviosha vizuri hivi viazi, unaviosha kwanza vikiwa na maganda yake, halafu baada ya hapo sasa unachukua kama ni kisu au mashine yako ya kukwangulia ama ya kumenyea kama hivi, unamenya yale maganda sasa, unayamenya, unayatoa maganda yote. Kwa hivyo na mimi nitakuwa namenya viazi vyangu. Nimechukua viazi vya kiasi cha kadri tu, vya wastani vitano kama hivi ambavyo unaona. Kwa hivyo nitamenya vyote, halafu tutakwenda hatua nyingine inayofuata. Hizi ni bites nzuri sana, ni bites nzuri, ni tamu, zinakuwa zina testi nzuri, yani utapenda kuwa unakula kila siku. Halafu sasa hazina gharama, yani ni rahisi sana. Hazina gharama na wala hazichukui muda mrefu. Ni kuwa tu na vitu vyako kama hivi, ukiwa na vifaa vyako basi unaweza ukafanya kama hivi ninavyofanya, ukafurahi. Na watoto pia wanapenda zaidi vitu kama hivi, kuna wakubwa wengine wanapenda zaidi vitu kama hivi. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukaamua ukala wakati wa asubuhi, labda ukanywa na chai, ama ukaamua ukala mchana ukanywa na soda au na juisi, au ukaamua ukala jioni, kipindi cha jioni kile kwenye saa 10 10, saa 9 9, kile saa 11. Unaweza ukaamua ukapika bites zako kama hizi, ukaamua ukala, ukafurahi na watoto, maisha yakaendelea. Kwa hivyo hii ni namna mojawapo pia ya kubana bajeti, kwa sababu vitu unavyokwenda kuvitumia ni vichache sana, lakini vile utakavyokwenda kuvipata vinakuwa ni vingi vya kutosha. Kwa hivyo angalia hatua zote tunazozifanya mpaka mwisho. Baada ya kumenya viazi vyangu vyote tayari nimeviosha tena, nikaamua kuviosha na sasa nakwenda kuvikata. Hapa ninakwenda kukata kwa hiki kifaa hiki. Hiki kifaa ndo nitakachokwenda kukatia sehemu ya huku mwishoni. Angalia jinsi ninavyokata, halafu tunapata shape yetu kama hivyo unavyoona. Umeona? Kakitoka kamoja unaona kamekuwa kametengeneza shape fulani kama hivi.
Unachukua viazi vyako kiasi ambacho mwenyewe unapendelea, basi unaviosha, unamenya, alafu unakatakata kama hivi, na hatua zingine ambazo tunakuwa tunaendelea kuendelea kuzifanya.
Umeona inakuwa inapendeza. Kama vile unaweza ukaongeza tena kwa kukata hapo. Nitakuonyesha mpaka vile ambavyo nakata membamba zaidi. Kama hivi vinakuwa membamba zaidi na zinakuwa na shape nyingine tena.
Kila siku tumezoea jamani nani staili moja, lakini wakati mwingine inabidi tubadilishe ili hata macho nayo, unajua macho yakiona kitu kipya pia na yenyewe yanafurahi.
Kwa hivyo hivi ndo unavyotakiwa kukata kwa kutumia kifaa chako hiki. Kifaa ni bei rahisi sana.
Hata mwenyewe, hata kama mtu alikuwa hana appetite ya kula inakuja baada ya kuona chakula kimekuwa na mtazamo mwingine tofauti jamani.
Umeona vikiwa vidogo vidogo inakuwa inapendeza pia zaidi. Inakuwa ni kama style ya chipsi. Umeona?
Umeona kama hivi jinsi zinavyopendeza, ni kama vidude vidude fulani tu, kama vimaua.
Kwa hivyo utakata hivyo katika viazi vyako vyote ambavyo utakuwa navyo, utakuwa umevikadiria kiasi gani, unakata tu.
Yaani hata mtoto utakuta hata kama hapendi kula atakula siku hiyo mpaka utashangaa.
Ni rahisi sana. Nimeonyesha hapa ni rahisi, wala hautumii nguvu, hautumii muda, ni rahisi sana.
Kwa hivyo ukishafikia hatua kama hivi, mwingine unaweza ukachukua corn flour vijiko viwili ukachanganya, kama unataka iwe ile crispy, iwe kabisa ile ya kufanya crunch crunch.
Ndio maana nimekuambia hii ni bite ambayo unaweza ukaitengeneza ndani ya dakika 5 tu, ukawa umeshamaliza ukiwa tu na vifaa vyako.
Lakini kama pia hupendi, unaweza
Ukakaanga hivyo hivyo, usichanganye na corn flour yoyote. Kwa hivyo mimi sijachanganya chochote, ninayo, lakini sikupenda iwe hivyo, kwa hiyo ninakaanga kawaida. Tunakaanga sasa katika mafuta. Unaweka kikaango chako cha mafuta jikoni, yakishapata moto unaweka hivi viazi vyako kama hivi ambavyo unaona mimi vinachemka. Baada ya kuona kabisa vimekauka, unatoa. Hapa mwanga haukuwa vizuri sana, kwa hivyo baada ya kuona vimekauka, unaona kabisa vimekauka, unavitoa hivyo hapo vinakuwa viko tayari. Hiyo inakuwa ni kama chips ambavyo tunakuwa tumezipika, lakini zinakuwa ziko katika mtazamo mwingine.
Umeona? Kwa hivyo vinakuwa vinafanana hivyo, alafu utaona jinsi vitakavyokuwa vinafanana katika sahani. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hizi, naomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Bonyeza hiyo sehemu. Ukibonyeza hapo itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine zote nitakazokuwa nikizirusha. Kila nitakapokuwa nikirusha video mpya, wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imeingia. Na pia ninakuomba usisahau kushare kwa rafiki zako, majirani, wale wote ambao unawapenda, ili nao waweze kuangalia video zangu hizi waweze kufaidika nazo. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Angalia chakula chetu ambavyo jinsi kinafanana katika sahani, jinsi kinavyopendeza. Mwekee mtoto hapo uone jinsi atakavyofurahia. Hata wewe mwenyewe utakuwa unajisikia kufurahi. Weka soda yako pembeni, weka juisi yako pembeni, tayari unakuwa umefurahi, una siku imepita vizuri. Kwa hivyo ninakuomba sana usisahau kusubscribe, ninakumkumbusha tena na tena, wewe ni rafiki yangu. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.